Aliwahi kuwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Juuko Murshid, miongoni mwa wachezaji beki katili ambaye kwa kiasi kikubwa pia alikipiga kwa mafanikio makubwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kitambo hicho, na wakati huo pia akiwa na muunganiko wa kina Asante Kwasi na baadhi ya wachezaji wengine. Juuko Murshid kutokea Uganda alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa alitolewa kwa mkopo, na mara baada ya kutolewa kwa mkopo wengi wao walisubiri kama angeweza kurejea mara baada ya marekebisho ya hapa na pale. Ni miongoni mwa wachezaji wa kimataifa ya Uganda Murshid Juuko ambaye pia dau lake linatajwa kuwa ni pesa za Kimarekani US dollar 150,000, ikiwa ni moja ya fedha ndefu zaidi, ni zaidi ya milioni kama 300 hivi za Kitanzania ambazo kwa sasa hivi anauzwa, na hivyo Simba wameamua kutokumrejesha kwa baada ya mkataba wake kumalizika kwa mkopo aliondoka kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Miamba ya soka ya nchini Ghana, klabu ya Asante Kotoko ipo mbioni kukamilisha usajili wa beki wa kimataifa Uganda Murshid Juuko kwa dau la dola za Kimarekani 150,000 ambazo ni zaidi ya milioni 300 kwa pesa ya Tanzania. Beki huyo pia wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba mwenye umri wa miaka 26 hivi sasa hana timu, ni free agent mara baada ya miamba ya soka nchini Morocco Wydad Casablanca kuvunja mkataba wake mwaka jana. Mmoja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa pia wekundu wa Msimbazi Simba nadhani walikuwa wakimtumia vizuri, licha ya kwamba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakitengeneza foul nyingi kipindi ambacho alikuwa akikipiga katika kikosi hicho, naye kwa sasa anataka kuuzwa ama kuondoka ama mara baada ya kuvunja mkataba na Raja Casablanca. Asante Kotoko ya Ghana na yenyewe pia inamhitaji, na hivyo dau lake latajwa kuwa milioni zaidi ya 300 pesa ya Kitanzania. Nadhani inaweza kuwa ni pesa ya kumnunua Juuko Murshid. Imekuwa ni fedha adhimu na ngumu kidogo kwa mabeki kutokana na thamani. Mara nyingi hizi wanauzwa mastriker ambao wamekuwa na magoli mengi, na hii inaongezea uwezekano mkubwa sana pia kuweza kujiunga na timu hizo tofauti tofauti. Na ukizingatia pia Juuko Murshid miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa anaondoka akiwa free agent, sijui kama hili litawezekana ama kufanikiwa kuwa deal la moja kwa moja, lakini natazamia pia kuweza kuwa moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa sehemu mojawapo ya kile ambacho kitatajwa kwa kiasi kikubwa, na hivyo tutatazama kuweza kushuhudia pia. Lakini Young Africans na yenyewe pia walikuwa wanatajwa sehemu ambayo ilikuwa ikimhitaji Juuko Murshid, na hivyo inaongeza ladha na ushindani pia. Na kama Juuko Murshid atafanikiwa kutoa Tanzania huku akija kukipiga kwenye klabu ya Young Africans, itaongeza pia ladha ya uhitaji wake. Na ikumbukwe dirisha la usajili linafunguliwa mosi Agasti, yani mwezi wa 8 tarehe 1 tu linafunguliwa dirisha, na hapo mambo yatakuwa yanafahamika kinaga ubaga pia kwamba limekaje. Na taarifa yoyote ya kutuambia kuhusiana na hilo unaweza ukaniandikia kwenye maoni yako hapo, baadaye hapo mimi nitayasoma moja kwa moja pia. Lakini niangalie pia maoni ya baadhi ya wadau hapa ambao wameweza kutuachia kupitia Dream Online TV, na kwa kiasi kikubwa ni familia kubwa ambayo imeungana nasi. Na nianze kutambua uwepo wa Octavian France, miongoni mwa fans wetu wakubwa sana, anasema Mungu ibariki Simba kwa kiasi kikubwa kuelekea kwenye mchezo wa hii leo. Lakini anaitwa Joyce Limo, mwanadada huyu ama mwanamama huyu, anasema tuko pamoja. Lakini pia mwingine anaitwa Mudi Rajab, nitambue uwepo wako pia, anasema tuko pamoja. Anasema anaitwa Danfon Daudi, anasema tuko pamoja pia. Rashid Mohamed miongoni mwa wadau ambaye ameacha maoni yake pia. Lakini Jeremia Kigao na Elias Nyondo miongoni mwa wadau wetu wa karibu pia na kufuatilia brother Lawrence Photograph na Safari, wewe ni miongoni mwa wadau wetu wa karibu sana Lawrence Photography and Safari, asante sana kwa maoni yako. Kulwa Mabuti pamoja na Ali Said, nitambue uwepo wa watu wetu watatu wa mwisho, anaitwa Aisha Said, mwingine anaitwa Nachum Haji pamoja na William Masanja. Niendelee kutambua uwepo wenu pamoja na Justin Mkumbwa kwa upendeleo zaidi. Asanteni kwa muda wenu mliochagua kuwa nasi, na nikwambie hamjakosea, mko sehemu sahihi sana. Kisha kwamba una subscribe, takujuza taarifa zote za moto ambazo zinachukua nafasi recently popote pale ambako umejiegesha na uko kwa ajili ya kuzipata taarifa hizi. Nishukuru sana uwepo wako na nishukuru pia waandaaji na mwandaaji wa taarifa hizi Rehema Kavishe. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram yangu pamoja na Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Nova. Baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa, lakini pia unaweza ukatembelea page yetu ya Dream Online TV, pale utapata updates kibao za kimichezo ambazo kwa kiasi kikubwa zinachukua nafasi ulimwenguni kote. Asante kwa kuendelea kuungana nasi katika jahazi hili kubwa ambalo linatujuza na kufahamisha taarifa hizi mbalimbali kokote pale Ulipo. Nipo tayari kukufahamisha zingine zitakazochukua nafasi pole pale ambako utakuwa unaungana nami moja kwa moja na katika mchezo huu wa hii leo. Mara baada ya kumaliza kwa mchezo nitakuletea tathmini nzima pia mchezo umekwendaje, aliyepata matokeo, lakini fainali naye anaungana na Namungo ambaye tayari amemuondoa Sahara All Stars mara baada ya kuweza kumfunga goli 1-0 ambapo fungwa na Manyama katika dakika za lala salama na kufanikisha Namungo kutinga katika hatua ya fainali kumsubiri mtu kati ya Simba ama Young Africans katika pambano muhimu. Juuko Murshid anauzwa, Simba wamrejeshe ama aelekee Young Africans ama huko Asante Kotoko, na hilo dau lilotajwa nadhani linamstahili. Maoni yako ni muhimu zaidi.